Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba imefanya usajili wa kutisha. Wamemnunua beki kutoka Mamelodi Sundowns, timu tajiri Afrika. Simba wamemnunua beki pale Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29, ana status kubwa. Tunasema alipelekwa kwa mkopo Maccabi Petah Tikva, amerudi tena Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wakati wanaseti mitambo kwa ajili ya msimu unaokuja, Simba wametuma ofa na wamemchukua bwana mdogo. Miaka yake 29, ana muda mwingi wa kucheza. Beki wa kati. Kaja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh baada ya Che Malone Fondoh kuondoka. Simba usajili huu wanaofanya, lengo lao ni kuchukua kombe la Afrika, CAF Champions League, kuchukua shirikisho na kuchukua kombe la NBC, kwa sababu wanafanya usajili mkubwa, usajili ambao timu kubwa ndio zinafanya. Tushazoea kuwaona kama Mamelodi Sundowns, tushazoea kuwaona kama Al Ahly, tushazoea kuona Wydad Casablanca, tushazoea kuona Esperance. Ndio usajili ambao wanafanya, lakini sasa hivi Simba na yeye ndio anapita kwenye nyayo hizo. Huyu mwamba amemsajili kutoka Mamelodi, beki katili, ni mzawa pale pale South Africa. Fuatilia klipu zake, acheki na kima. Ni beki ambaye ana roho mbaya uwanjani. Sura yake na ngozi yake ni nyeupe, lakini ana roho mbaya uwanjani. Kwa maana hiyo katua Simba, kwa sababu Simba wameona kuna uzembe uzembe pale nyuma, wamemchukua huyu mwamba. Anajua, ana uwezo na anastahili kuchezea Simba kwa sasa hivi, anastahili. Alishawahi kumkalisha benchi Mvala, beki katili wa Mamelodi, kakaa benchi msimu mzima Mvala, huyu mwamba ameanza. Kwa maana hiyo Simba amepata bonge la beki, wamepata mtu anayestahili kuchezea pale Simba kwa sasa. Simba sasa hivi wanahitaji makombe. Kwa maana hata usajili unatakiwa ufanywe wa kiume, wa kibabe kama huu. Kwa maana bwana mdogo miaka 29 anakuja Simba kwenye wakati muhimu na wakati ambao wana Simba wanahitaji matokeo, wanahitaji makombe. Katua. Naamini Simba watafly msimu unaokuja na naamini watawashukuru viongozi wao kwa usajili. Hebu wewe jiulize, una Jonathan Sowah, eh? Una Alassane Kante, eh? Una Kadim Diawa, una huyu mwamba Rushine De Reuck, eh? Unataka nini kingine? Unataka nini zaidi ya makombe? Kwa maana Simba wamejipanga na naamini sasa hivi ushauri ambao nawapa Simba ni mmoja, waloge. Serious, waloge wachezaji wao, wawakomaze nje ya uwanja. Unaweza kana mchezaji akaja vizuri, akaja na uwezo mkubwa, kila kitu iko fresh, lakini wapinzani wanaloga wachezaji. Wachezaji wanaonekana hawana quality. Hapana, quality wanayo, ila wanalogwa. Kwa maana hiyo watengezeni wachezaji wenu. Wewe jiulize, wachezaji wa Simba wote walioachwa wamepata timu kubwa. Che Malone Fondoh USM Alger. Huyu Ateba anaenda Setif. Haya, nani Shabalala Yanga. Wewe jiulize, hawa wachezaji wanaosema kwa wabovu wote wapata timu kubwa. Huyu Kibu Denis anataka kwenda Marekani. Watengezeni wachezaji wenu. Nyinyi mnasajili wachezaji wazuri, sema mnazidiwa nje ya uwanja. Watengezeni wachezaji. Bila hivyo hata hawa mnaowasajili vyuma hawa, akina Jonathan Sowah wataonekana hovyo. Kutokana vipi? Hamtumii nguvu nje ya uwanja kuwatengeneza wachezaji wenu. Ligi ya Tanzania ina mambo mengi. Ligi ya Tanzania ina visa vingi.